Yo mtazamaji wa Kasomo HD, karibu sana uweze kupata habari zote za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment huo kwanza kupata habari kila zinapotoka. Unaambiwa Ahmed Ally leo ameweza kufurahi sana juu ya sare kati ya Yanga pamoja na JKT Tanzania, sare ambayo imetoka leo katika mchezo wa ligi kuu ambapo walikuwa wanacheza Yanga pamoja na JKT Tanzania na mchezo huo umemalizika kwa sare ya bila kufungana. Sasa msemaji wa Simba ameonyesha kufurahi sana juu ya sare hiyo kwa sababu tunakumbuka wiki hii iliyoisha kulikuwa kuna maneno ambayo yalikuwa yanaendelea katika mtandao wa kijamii. Wanayanga walikuwa wana furaha sana kwa sababu ya sare ambayo waliipata Simba dhidi ya Fountain Gate kule Babati, na lile goli ambalo alilisababisha Chasambi alipojifunga na kuwafanya Fountain Gate kupata goli na Simba wakatoka sare ya bao 1-1 na Fountain Gate. Ikawa ni maneno sana mtandaoni, watu wamemcheka, wamemsema sana Chasambi, wameisema Simba, wameichambua sana Simba. Na msemaji wa Yanga Ally Kamwe alionyesha kuwa na furaha juu ya sare hiyo kwa sababu iliwafanya Yanga kupanda mpaka kileleni pale kuwa namba 1 na wakatofautiana kwa pointi 1 na Simba, ambapo Ahmed Ally akaonyesha pia kusikitika na kuwaomba radhi mashabiki wa Simba juu ya sare ambayo waliipata na kuahidi kwamba mchezo ujao watashinda. Sasa watu wengi pia wakawa wanategemea kwamba kwa sababu mzani upo hivyo basi mechi labda ya tarehe 8 ambayo ni mwezi wa 3 kati ya Simba na Yanga inaweza ikaamua mshindi au inaweza ikaamua bingwa. Lakini baada ya Simba kuteleza na kuwa nafasi ya pili, watu wengi wakawa washasema kwamba hiyo ndo bye bye, basi Yanga wakikaa kileleni, yani hiyo ndo mazima, hamna wa kumshusha. Lakini sasa tunaona Yanga na wenyewe leo wametoa sare na kesho Simba watacheza. So inamaanisha Simba kesho wakicheza watawazidi Yanga kwa pointi 1 pia. Sasa unaweza ukaona kwamba yawezekana kweli mchezo wa tarehe 8 Machi kati ya Simba na Yanga ndio unaweza ukaamua bingwa nani. Sasa nisikuweke sana, ngoja nikupitishe kwenye akaunti za Ahmed Ally ambapo anaonyesha kufurahia sare ya leo. Ahmed Ally kwanza ameposti picha ya mchezaji wa Simba akiwa anacheka, alafu kwenye caption akaandika hongera jirani yangu wa Mbweni, akiwa anamaanisha kwamba amewapa hongera JKT Tanzania, na kwa sababu unajua kwamba Simba na wenyewe wapo mitaa ya huko, so amewapa hongera JKT Tanzania kwa sare hiyo ya bila kufungana. Na hilo cheko la huyo mchezaji lina tafsiri kwamba Ahmed Ally sasa hivi anayo furaha kubwa. Na kwenye hiyo posti kuna comment 2447 pamoja na likes 31,600. Sasa nikupitishe kwenye comment kidogo. Kwenye comment kuna huyu anaitwa Mariamu anasema Ndemla na wenzake wametuheshimisha. Zigi wa kimataifa anasema kiko wapi mwaka kundi mwenzio akinyolewa zako tia maji. Mr. Mwanya akasema he? Poshini kasema walikuwa busy na Chasambi ha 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 ha. Alafu JK Twiga akasema ha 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 tumefly vibaya mno. Alafu Simba Queens HK kasema Chasambi amefika umri wa kutoa laana haha, akacheka. Alafu Natasha Simba amecheka sana afu akasema watu wamekula kiapo woi. Alafu Tiziboy amesema kama umefurahia matokeo yao mwana Simba tujuane kwa likes. Alafu Baraka akasema furaha ya maskini haijawahi kudumu. Alafu Mtakatifu kasema walikuwa bize kusema Chasambi, Chasambi kiko wapi? Alafu akacheka. Then Marieti Simba amesema ale kuvavena waiyo waidobidobi ES hiki kiruga sijui cha wapi. Alafu Mamu ameandika amesema nyie, akacheka sana afu akasema kimeumana huko.
Agi amecheka sana afu akasema muda huu kibegi cha Chasambi wamevitupa porini. Mwingine huyu Kipusa ameandika sisi wote ni Mbweni bwana. Alafu Kinkaka ameandika ungemposti Chasambi. Alafu Supa amesema nangu mtu kama wanasimba tumchangie. Alafu huyu Antoni ameandika huyu ni jirani yetu kabisa, alafu akacheka. Mwingine ni Kasesilia ameandika tubakishe furaha ya kesho tukiwa kileleni. Alafu Safia ameandika definition ya usimcheke mamba kabla hujavuka mto. Alafu Siraju ameandika chasa wale wa like na Chasambi wakasahau kama wana game na Wajeda. Ameandika walimcheka Chasambi alafu akasahau kama wana game na Wajeda. Alafu Aida ameandika Chasambi aliona mbali, kumbe he, everything happen for a reason, tukafunge kazi kesho. Sasa hizo ni baadhi ya comment ambazo zipo katika hii posti ambayo ameposti Ahmed Ally, msemaji wa Simba, na kuandika caption ya hongera jirani yangu wa Mbweni, huku akiwa ameweka picha ya mchezaji akicheka, mchezaji wa Simba. Inaonyesha kwamba semaji la Simba leo lina furaha kubwa, lakini hakuishia hapo, akapost tena picha nyingine ambayo ni picha yake akiwa inamuonyesha amevaa koti fulani hivi jeupe, alafu lina nembo za Simba, alafu kama kaweka uso fulani hivi wa kutabasamu kwa mbali na uso wa kununanuna. Kwenye caption Ahmed hajawaacha hivi hivi Yanga, kaendelea kuwasimanga bana. Ahmed anasema kinachonipa roho no, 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 jamani, jamani. Ahmed anasema kinachonipa raha leo, mtu na dada yake wote wamefanywa vibaya. Dada mtu kagawa utamu kwa mjeda, mdogo mtu kagawa utamu kwa muuni wa Kinondoni. Mtazamaji wa Kasomo HD, naomba nirudie kuisoma caption hii. Ahmed Ally anasema kinachonipa raha leo, mtu na dada yake wote wamefanywa vibaya, alafu dada mtu kagawa utamu kwa mjeda, mdogo mtu kagawa utamu wa muuni wa Kinondoni. Hiyo ni caption ya Ahmed Ally akiwa anamaanisha kwamba Yanga leo wametoa sare na JKT Tanzania, lakini pia klabu ambayo waga inasemekana kwamba ni tawi dogo la Yanga ambao ni Singida Big Star, na wenyewe wamefungwa bao 2 na KMC. Kwa hiyo anasema kwamba Yanga wametoa sare, alafu huyo ambaye dada mdogo mtu ambaye ni Singida Big Star yeye amefungwa bao 2. Sasa hii posti mpaka sasa hivi ina likes 20,000 alafu ina comment 1500.